Huu ni ugonjwa ambao zamani tuliita ni ugonjwa wa kitajiri kwa sababu ulikuwa unapata watu matajiri, lakini pia cha kushangaa leo sio matajiri, sio maskini, wote wamekuwa na changamoto ya presha, sio wanene, sio wembamba. Na moja ya swali ambalo tumekuwa tukiulizwa, mtu anakuambia dokta, mimi mbona ni mwembamba lakini nina presha? Ndugu yangu, presha haihusiani na uwembamba. Presha ni ugonjwa ambao unatokana na mishipa yako ya damu kuwa dhaifu, na sababu za presha ziko tatu. Damu nyingi, damu kidogo, cholesterol. Hizo ndo zinazosababisha changamoto ya presha. Kwa hiyo uwe mwembamba, uwe mnene, kama una dalili hizo, kama una changamoto hizo tatu: cholesterol, damu kidogo, damu nyingi, presha ni yako, itaweza kuwa na wewe. Sasa ndugu yangu, unapokuwa na presha, ili uweze kuondokana na changamoto hiyo mapema, ni kuhakikisha unaweza kutambua changamoto mapema. Kujua kitu mapema ni rahisi sana kuweza kuondokana nacho. Lakini pia kuna wenzangu na mimi ambayo hivi vitu sio vitu vyao kabisa, yaani ni watu ambao ni don't care, hawajali afya zao. Sasa ndugu yangu, hapa nitakuelezea dalili ambazo ukiona unatakiwa ushtuke, uanze kupambania afya yako, kwamba presha imeanza kuwa kali. Dalili ya mwanzo ni kichwa kuuma mara kwa mara, lakini pia unauma hapa, hasa hapa nyuma ya kichwa, maumivu hasa hapa nyuma ya kichwa. Ndugu yangu, unatakiwa uende kucheki pressure. Hiyo inaonyesha kwamba pressure imeanza kupanda, kichwa kimeanza kukosa damu, kwa sababu unapokuwa na pressure ina maana kuna changamoto kwenye mishipa nini ya damu. Sasa kichwa ikitokea kikashindwa kupata damu, cha kwanza utahisi kichwa kinakuwa kinakuuma mara kwa mara, na hapa mgongoni mara nyingi utapata dalili hizo asubuhi na jioni. Ukiona dalili hizo tu asubuhi na jioni, ndugu yangu, kachunguze hiyo pressure ili uweze kupata msaada mapema. Lakini namba mbili ni kizunguzungu. Kwa nini kizunguzungu? Mzunguko wa damu huvurugika, damu inakuwa kidogo, damu haifiki mwilini mwako, kwenye mwili wako mzima. Kwa hiyo mwili wako unakosa equilibrium. Ndio maana wengi wanapata kizunguzungu na wengine wanaenda mbele zaidi, unakuta anaanguka, anazimia. Hiyo hapa unahisi kuanguka. Lakini pia hii inasababishwa na pale ambapo unahisi una changamoto ya pressure, lakini pia unasimama kwa muda mrefu. Ukihisi kwamba una changamoto ya pressure, hakikisha unakata mawasiliano ya kusimama kwa muda mrefu. Hii inasababishwa na changamoto ya pressure. Kizunguzungu kinasababishwa na changamoto ya pressure. Hakikisha unashtuka mapema. Huu sio ugonjwa tu wa kitajiri, ni mtu yeyote anapata. Lakini pia mapigo ya moyo kwenda kasi. Kwa nini mapigo ya moyo yanaenda mbio? Kwa nini mapigo ya moyo yanaenda kasi? Kwa sababu moyo haufanyi kazi vizuri, huenda damu imepungua. Ndio maana nakwambia sababu ni damu kupungua, damu kuongezeka. Sawa? Ni kama mtu ambaye mtu amezoea kubeba kilo 100. Just imagine siku akibeba kilo 50 itakuwaje? Kuna shida itatokea. Sasa hapa moyo wako umezoea kupump lita kadhaa, sasa zimepungua au zimeongezeka, au sasa zile lita ziji vya kutosha kwa sababu ya cholesterol. Kuna mafuta kwenye mishipa ya damu. Sawa, hiyo ni cholesterol. Sasa ina maana na moyo hautapata kiwango cha damu kilichotakiwa, hata kama ina pump tayari moja kwa moja kuna vitu ambavyo vinazuia. Ni kama tuchukulie mfano wa kirahisi hapa, nahitaji tuelewe. Ni kama una pampu maji kwenye mpira. Sawa, maji kwenye mpira. Sasa kama ule mpira una udongo, unategemea nini? Maji yataenda vizuri? Hayataenda vizuri. Ndio kinachotokea hapa. Sawa. Kwa hiyo yatasababisha koki ipushi kwa nguvu ili maji yaweze kupita. Kwa hiyo koki ikianza kupushi kwa nguvu ili maji yaweze kupita, ndio hivyo unavyoanza kuharibu koki ya maji. Ndio hivyo pia huku unaharibu mishipa. Samahani nimetumia huo mfano ili tuweze kuelewa, kwa sababu wengi ukielezea hivi kuna vitu vingine ni vya kitaalamu, wengine hawajawahi kwenda shule hawapati kuelewa, lakini ukimuelezea hivi anajua nini cha kufanya. Kwa hiyo mapigo hapo ndo yanaenda mbio, kwa sababu moyo unafanya kazi zaidi. Lakini pia kupumua kwa shida, damu haisambai vizuri. Kwa nini unapumua kwa shida? Kwa sababu pia oksijeni haifiki vizuri kwenye nini? Kwenye moyo. Kuna shida kwenye mishipa. Kwa hiyo oksijeni kama haifiki vizuri kwenye moyo, na moyo unategemea oksijeni. Sawa? Moyo unahitaji oksijeni ili uweze kufanya kazi yake vizuri. Sasa kama oksijeni haifiki vizuri kule, ndio hiyo unasikia kupumua kwa shida, damu haisambai vizuri na moyo na mapafu huanza kuathirika, ambayo hii huwa ni hatari kabisa kwa wazee, kupumua kwa shida. Hakikisha kama unapumua kwa shida uweze kutafuta suluhisho mapema. Kama una changamoto ya pressure, umefikia sehemu sasa unapumua mpaka kwa shida, ndugu yangu, shtuka.
Shtuka uweze kuondoka hapo ulipo, ni hatari kwa afya yako. Lakini pia kuna maono hafifu, maono hufifia, mishipa ya damu machoni huathirika. Kama mishipa ya damu machoni ambavyo huwa inaathirika moja kwa moja, ndio hivyo utapata ukungu. Wapo watu wengi sana unakuta sasa hivi ni vijana wadogo, chini ya miaka 30 anaanza kuvaa miwani, chini ya miaka 20 anavaa miwani, haoni mbele, haoni mbali. Hii inatokana nini? Inatokana na pressure kuanza kuharibu mishipa ya damu ambayo inapatikana kwenye macho. Sawa, tunategemeana, hivi viungo vyote vinategemeana, lakini kwa kushindwa kuweza kuviimarisha, kwa kushindwa kupata lifestyle iliyo bora, ndo hapo unapata shida. Kutokwa damu puani, Kutokwa damu puani, wengi wanavuja damu puani. Hii pressure ni kubwa, huvunja mishipa midogo midogo, hutokea pressure ikiwa juu sana. Sasa sio kwamba wote wanaotoka damu puani wana changamoto ya pressure imeweza kupanda, hapana. Ila sasa mara nyingi ukiwa na pressure, ukiona damu inatoka puani, usishtuke. Hakikisha unatafuta suluhisho la kutibu nini? Pressure. Na pressure inatibika. Pressure inatibika kama utapata dawa sahihi, lakini pia ukafata miongozo maalum ya vyakula ambavyo utakuwa umepewa, unaweza kuondokana na changamoto hiyo kama utafata lifestyle ambayo tumekuwa tukielekeza. Kama hujui na una changamoto ya pressure, basi tutafute tuweze kukupa miongozo, tuweze kukusaidia namna ya kuondokana na changamoto hiyo. Moja ya mwongozo unaweza ukaanza kutumia Banaking Flow. Hii sio mbadala wa dawa, sawa, lakini hii ni chakula ambayo ina resistance starch, ina fiber ya kutosha, imekuwa ikisaidia watu wengi wenye changamoto ya kisukari, kwa sababu hii ina nyuzi nyuzi na haipandishi sukari kwenye damu. Ukitengeneza ugali wake super kabisa, ukitengeneza uji wake super kabisa, itakusaidia kuondoka changamoto hiyo. Lakini pia ina glycemic ndogo, glycemic index, inaona sukari iko chini, utaweza kuitumia Banaking Pro kilo moja shilingi 35,000. Utakayehitaji tuwasiliane leo uweze kupata. Tunapatikana Mwanza, mikoani tunaagiza kwa basi wala ndege. Lakini pia uchovu usioeleweka, viungo unakuta havipati oksijeni ya kutosha. Kwa hiyo ndio maana utapata uchovu usioeleweka, kwa sababu unaishi kuchoka bila sababu. Ulikuwepo nyumbani, hujafanya kazi ngumu, lakini unajisikia umechoka, mchovu kabisa. Kama wewe ni miongoni mwa wenye dalili hizi, tukacheki bana, kacheki kisukari, kucheki pressure. Na kama tayari una pressure, hakikisha unaenda kutafuta suluhisho, pata dawa sahihi, pata miongozo ambayo itakusaidia. Na kama una changamoto ya pressure, ili kuondokana na changamoto hiyo, pata miongozo, lakini pia pata tiba ya kuweza kutibu mishipa. Mishipa ndo chanzo cha tatizo ya pressure. Nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe na kusubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Tuambie hapo chini kama una changamoto ya pressure na unahitaji msaada, tuandikie neno pressure kwenye comment ili uweze kupata msaada zaidi. Kumbuka, pressure ya damu mara nyingi haina dalili kali, haina kabisa dalili kali, lakini madhara yake ndugu yangu ni makubwa zaidi. Kupima pressure mara kwa mara na kinga ni muhimu sana kwa ajili ya afya yako ya moyo. Karibu na Mungu apate kukubariki.